Mahakama ya Tanzania inashiriki katika maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa Sabasaba mwaka 2025 ni pamoja na wadau wake mbalimbali. Banda la Mahakama ya Tanzania limesheheni watoa huduma kutoka idara na vitengo mbalimbali pamoja na wadau wake ili kutoa elimu ya masuala mbalimbali ya sheria. Maonesho haya yanafanyika kwenye viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Temeke, jijini Dar es Salaam. Karibu na mwendelezo wa vipindi maalum vya maonesho ya 49 biashara kimataifa kwenye viwanja vya Julius Kambarage Nyerere. Maonesho haya baada tu ya kufunguliwa au kuzinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, maonesho sasa yana safari ya kuelekea kwenye kilele chake cha maadhimisho, na baada ya Sabasaba tunatembelea katika banda letu la Mahakama ya Tanzania kupata tathmini, matokeo, masuala mbalimbali ambayo yamejitokeza katika kutoa elimu, lakini pia kutoa huduma kwa wananchi ambao wanakuja katika maonyesho haya na kutembelea banda la Mahakama ya Tanzania. Kwa usiondoke hapo, kwa sababu hapa nilipo nipo katika banda la Chama cha Majaji na Mahakimu Wanawake Tanzania, wanajulikana kama TAWJA. Ukisikia TAWJA ndio wao nitakuwa nao hapa, na kwenye chama hiki kwa leo katika banda hili nitakuwa na wenyeji wangu wawili. Kwanza ni Mheshimiwa Zenas Tarimo, yeye ni mheshimiwa hakimu mkazi Mahakama ya Mwanzo Ilala, Dar es Salaam hapa, na ni mwanachama pia wa hii TAWJA. Lakini pia Asha Hassani Komba, yeye ni afisa mradi TAWJA. Je, kuna miradi gani na pengine wewe mtazamaji unapaswa kufahamu inayotekelezwa au inayoshughulikiwa na chama hiki ambacho ni mkombozi kweli kwa watoto na wanawake? Kwa moja kwa moja nijikite kwanza kwa kuwatakia, niseme jamani, Sabasaba nzuri, inanoga. Madam Zenas.
Sana.
Amazing.
Kabisa.
Sabasaba ikoje Madam Asha?
Sabasaba nzuri, tunaona mwitikio mzuri, hususan watu ambao wanajali kwamba waingie kwenye banda la mahakama waulizie namna gani mahakama inafanya kazi. Tumeona wakiingia wengi zaidi ya ukifananisha na miaka mingine.
kabisa Kabisa. Nitakuja kwako kwa sababu yapo mengi ya kuzungumza, tutashare mambo mengi.
Sawa.
Mheshimiwa Hakimu, hali ikoje? Kabla ya kuja kukifahamu chama chenyewe, hali halisi ikoje ya masuala ya watoto na wanawake?
Kama ambavyo pia na historia nayo inajieleza huko nyuma, kwa kweli ule ufahamu wa wananchi kuhusu masuala ya wanawake na watoto ulikuwepo ndio, lakini haukuwa kwa kiwango ambacho tunacho sasa hivi tunachoweza kujivunia kwa sasa, hasa kama chama. Kwa sababu kama chama kitu kikubwa tunachokifanya zaidi ambacho kinatufanya tuweze kufanya hii kazi ni kutoa elimu kwa jamii. Kama ulivyosema ni chama cha majaji na mahakimu wanawake. Tunafahamu kwamba mahakimu tuko Tanzania nzima, mjini na vijijini. Kwa hiyo na asilimia kubwa ya sisi ni wanachama. Kwa hiyo kwa sababu sisi nguzo yetu kuu ni kutoa elimu hasa kwa masuala ya wanawake na watoto na ukatili wa kijinsia bila kujali kwamba ni nani kafanyiwa. Haimaanishi wanaume tunawaacha, lakini tunakemea ukatili wote, lakini zaidi kwa wanawake na watoto. Kwa hiyo hata wale ambao mahakimu ambao ni wanachama wako vijijini, tumekuwa tukitoa elimu katika ngazi za vijijini ambazo ni za vijijini kweli kweli, ambako tunaamini na tumeona matokeo kabisa chanya kwamba kidogo kwa asilimia kubwa watu wamepata kuelewa na ukatili unaendelea kupungua kadri siku zinavyoendelea. Haimaanishi umeisha, lakini umepungua kwa asilimia kubwa sana.
Issue ya kutoa taarifa ikoje? Kuna watu wana kama kunakuwa na uzito au mwamko upo?
Kwa sasa mwamko upo kabisa kwa wale wenyewe wanaotendewa na pia kwa jamii yenyewe ambayo mtu anakuta saa nyingine kwa yule ambaye anaona uzito, bado watu wa pembeni wanaweza kututolea taarifa. Kwa hiyo inatusaidia pia kujua, na kwa sababu tunatoa elimu kwa maeneo ya wazi asilimia kubwa, hata yule ambaye anatendewa anaweza kawa kusema kwa mara ya kwanza, lakini baada ya pale anataka kufuata akakueleza kwamba nimewahi kupita changamoto hii na hii, au napita hapa na hapa. Kwa hiyo tunatoa pia ushauri na tunaweza namna ya kutoka na ambavyo anaweza kupata haki zake ambazo kwa namna nyingine zinakuwa zimeminywa.
Sawa, tutarejea kwako Mheshimiwa Hakimu. Madam Asha, mtaalamu, tukisikia miradi TAWJA, kuna uhusianaje na TAWJA? Tupitishe hapo.
Asante. Kwanza kabisa lazima Watanzania wafahamu kwamba hiki chama cha majaji na mahakimu wanawake Tanzania sio cha hivi karibuni, ni chama cha muda mrefu. Kina takribani sasa miaka 25, na Januari 2025 tuliadhimisha Rasmi Silver Jubilee kwa ajili ya kuenzi shughuli ambazo zimefanywa na TAWJA kwa miaka 25. Chama hiki kilianza mwaka 2000 na chama hiki kina mahusiano ya karibu sana na chama cha majaji wanawake duniani. Kwa hiyo tuna chama cha wanawake cha majaji wanawake duniani, lakini pia tuna chama cha majaji wanawake Afrika na chama cha majaji wanawake Tanzania.
Tanzania
Kwa hiyo hiki ni chama ambacho kinajulikana dunia nzima, chama kikuu.
ni chama kikubwa.
Na miradi ya chama cha majaji wanawake Tanzania ilianzia chama cha majaji wanawake duniani, ambapo wao waliona kwamba kuna umuhimu wa kuleta elimu Tanzania, hususan kwenye masuala ya rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono imeanza rasmi kuelezewa Tanzania na chama cha majaji wanawake Tanzania.
Ndio ilikuwa lengo la kwanza kabisa la awali kwa wasinyanyasike wanawake katika hilo.
Lengo la awali wa chama cha majaji wanawake duniani. Kwa hiyo wakashusha mradi wa kwanza Tanzania ambao ni ulikuwa unahusiana na masuala ya rushwa ya ngono, kuondokana na masuala ya rushwa ya ngono katika sekta za serikali, sekta binafsi, wanafunzi na sehemu nyingine zote ambazo rushwa ya ngono inafanyika.
Na sasa huko kwenye miradi sasa hivi swala kubwa ni nini? Ukiacha kwenye dunia, kwa Tanzania swala kubwa ambalo ndio mradi hasa
Sasa baada ya kuona kwamba tumeshafanya uelimishaji wa kutosha, tumesha wa engage watu wengi katika masuala ya rushwa ya ngono, wakawa wamefahamu. Kwa mfano bunge likaanza kupigia kelele, watunga sheria wakaanza kulichukua na wadau wengine ambao wanashughulikia masuala ya kuondokana na ukatili wa kijinsia. Sisi TAWJA tukaendelea na ajenda nyingine kuhakikisha kwamba haki sawa zinapatikana mahakamani. Watu tunafahamu kwamba wanawake ndio jamii, ndio tabaka ambalo katika jamii zetu ukiangalia mjini unaweza usione, lakini ukiangalia kule vijijini wanawake ndio tabaka ambalo linatengwa zaidi, haki zao hazipatikani kwa wakati. Kwa hiyo tukaona tuendelee na miradi mingine ambayo inaweza ikasaidia kuhakikisha kwamba wanawake wanapata haki sawa mahakamani. Kwa hiyo tukaendelea na mradi ambao ulikuwa unasema kuwajengea uwezo wadau wa sekta ya utoaji haki, hususan majaji, mahakimu, mawakili, wale mapolisi, watu wa madaktari, wale wote ambao wanahusika kwenye masuala ya kuondokana na ukatili wa kijinsia, ili waweze kufahamu vizuri zile sheria ambazo zipo za kimataifa, za kikanda, za Kiafrika na marekebisho mengine ya sheria ambayo yanatokea katikati ambayo yanataka kumkomboa mwanamke na kuhakikisha kwamba haki sawa zinapatikana mahakamani.
inatendeka, inapatikana. Ukatili umegawanyika katika matabaka mengi sana. Kwa kuwa tumepata fursa ya kuzungumza na wadau hawa na ni wanachama katika chama hiki cha majaji na mahakimu wanawake TAWJA. Hem, tuangalie sasa aina za ukatili. Una uzoefu mahakamani lakini pia mwanachama na umeshiriki katika maeneo mengi ya miradi. Ukatili gani kwa hivi sasa?
Okay, kama alivyoanza kusema awali afisa miradi kwamba chanzo cha yote kilianza na ule mradi wa kwanza ambao ulikuwa ni wa ngono, rushwa ya ngono. Kwa hiyo kutokana na ripoti ambazo watu walikuwa wakizitoa baada ya ule mradi wa kwanza kutoa matokeo kwamba watu walianza kufungua kwamba vitendo vilivyokuwa vinafanywa vya ukatili wa ngono ulisababisha ukatupa mwanga kuona aina nyingine za ukatili ambazo waliendelea kuziripoti. Mojawapo ikiwa ni kama swala la ubakaji, vipigo vilivyokithiri kwa wanawake na watoto, kwa kuna biashara ya binadamu, ulawiti, ukeketaji, ndoa za utotoni, kutengwa kwa wanawake na watoto kwenye masuala ya mirathi. Zote hizo ni aina za ukatili ambazo tulikuwa tumezianza kuziona madhara yake makubwa kutokana na ule mradi wa kwanza ambao umezungumzia afisa miradi. Na ukisema kwa mahakamani nitazungumzia kwa level ambayo kwangu mimi ninafanya kwa level ya mahakama ya mwanzo. Of course hata huko juu tunafahamu kwamba ukatili huko kama ubakaji, ulawiti huko na unaripoti hata habari vingi wanatoa hizo taarifa. Lakini kwa mahakama ya mwanzo mimi nimekutana na hivyo vitu hasa kwenye swala la kipigo. Yaani vipigo na ule kutengwa kwa wanawake na watoto kwenye swala la mirathi. Labda mtoto sijui amezaliwa nje, mwanamke huyu alikuwa labda wao wanavyoamini kwa maneno wanavyosema labda alikuwa aishi vizuri na ndugu yetu na nini. Kwa hiyo kwenye swala la vipigo ni swala ambalo kwenye level yangu mimi ya mahakama ya mwanzo wakati ninaanza kazi lilikuwa ni kubwa sana. Nakumbuka nimewahi kuona wakati niko Iringa, aliwahi kuletwa mwanamke ambaye amekatwakatwa na mapanga na mume wake mikononi, yani mikono imekatwa, ana alama zile, ana mabaka na nini, kwa sababu tu siku hiyo alichelewa kwenda shambani. Kwa hiyo baada ya kupata hivi vitu ndipo ambako tukaona kwamba tuna Mzigo mkubwa kuendelea kutoa elimu kwa jamii husika, hasa wale watendaji na watendewaji. Kwa maana kwamba mtendaji wa ule ukatili akipata elimu ya madhara ukatili anaofanya hatafanya. Lakini pia anayetendewa akipata ile elimu ya madhara ukatili anaofanyiwa, pia na yeye atatoa taarifa ambayo itawazuia wengine, wengine wataona kumbe hichi kitu sio kizuri, wataacha kukifanya. Hicho ambacho tukifanya TAWJA kwa muda wote na tunaendelea kukifanya kila siku, sisi ni elimu na imetupa matokeo mazuri sana. Kwa mfano nikiangalia tofauti ya nilivyoanza na mpaka sasa hivi, hizo kesi za wanawake kupigwa mashambulio makubwa na nini zimepungua sana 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 sana, zimepungua. Kwa hiyo tuna imani kwamba matokeo ya elimu tunayoitoa sisi kama mahakimu hasa kwa ngazi za vijijini sana yameleta matokeo mazuri sana.
Labda mtu akitaka kufanya utaratibu wa kuyashughulikia haya matukio, hivyo vitendo, ni hatua gani za kufanya?
Hatua ya kwanza kabisa huwa wanaanza kutoa taarifa vituo vya polisi. Lakini pia anaweza kutoa taarifa kwa mtu mwingine ambaye ukatili wa kijinsia ni makosa ya kijinai. Na makosa ya kijinai kwa kawaida yanaanzia polisi, kwa maana kwamba uchunguzi utafanyika, atakamatwa mshtakiwa, atafikishwa mahakamani, bado upelelezi kukamilika. Kwa hiyo taratibu ni zile zile, lakini wakati mwingine wanaweza wasiende polisi moja kwa moja, wakatoa taarifa kwa viongozi au hata kwa sisi wakati tunapokuwa tunaendelea kuwapa semina. Kwa hiyo tunawaongoza au tunatumia wadau wetu wengine ambao tunafanya nao kazi kuhakikisha kwamba huyu mtu anapata ule msaada ambao anatakiwa kuupata kufuata taratibu ambazo ni za kisheria ili haki yake iweze kupatikana.
Twende kwa afisa mradi TAWJA Asha Hassan Komba. Hebu tuambie, tumesikia simulizi hapa kidogo ya mama kufanyiwa vitendo vya ukatili kwa kipigo. Una experience ambayo unaweza tukashare hapa tukaona haya matukio kiukweli lazima elimu endelee kutolewa?
Yeah. Asante. Haya matukio yapo. Na haya matukio wanawake wengi hawaripoti kwa wakati, sababu pia wanaogopa ile jamii yao wakiripoti mme au mtu ambaye kamfanyia kile kitendo miongoni mwa jamii. Kwa hiyo wengi wanaogopa kutengwa kwenye jamii. Mfano, tuna mradi wetu sasa hivi ambao unasema tokomeza ukatili wa kijinsia, shirikisha wanawake katika uongozi. Kwenye mradi huu tuliweza kupata nafasi ya kutembelea jamii moja huko Dodoma, kwenye kijiji kimoja kinaitwa Haneti. Tulikutana na wakina mama ambao wanasema wao kwao kupigwa ni jambo la kawaida, na wanaume wengi wanawashutumu kwamba wanawake wao wanachepuka. Kwa hiyo wakichepuka, wakiwafumania, wanawapiga hadi kuwaua wengine. Kwa hiyo wao kwao vipigo kwanza wanachukulia ni jambo la kawaida, na ile jamii nayo haiendi kuripoti. Kwa hiyo hivi vitendo vipo na bado vinaendelea kukithiri. Huku mijini ndio tunaona vimepungua, lakini huko vijijini ndani kabisa, kwa mfano iko kijiji cha Haneti, yani unaona kabisa kwamba ukatili huo wa kipigo upo hadi kinapelekea kifo.
Nilitembelea kitengo kituo jumuishi Temeke, nao wana banda lao hapa. Tukataka kufahamu kwamba kwa nini kuvunjika kwa ndoa kumeongezeka. Miongoni mwa majibu ambayo yalitolewa ni kwamba yani ukiukwaji wa maadili ndio chanzo hasa kinachangia, miongoni mwa vyanzo ambavyo vinachangia. Huku kwenye ukatili nini kinachosababisha?
Kwenye ukatili, kwa namna ambavyo nafahamu, nyingi ni mila na desturi.
Kama ambavyo amesema.
Mila na desturi nyingi kandamizi na mila nyingi potofu. Mfano labda hii masuala ya kurithi hawa wajane, kutakasa wajane, ni kitendo ambacho cha kimila, lakini mwisho wa siku kama yule aliyefariki alikuwa na HIV au huyo ambaye anataka kumrithi ana HIV, ina maana tayari yule mwanamke anaenda kuathirika. Mambo mengine ya kipigo, labda mwanamke ana mahitaji yake ambayo anayahitaji hayapati kwa wakati, kwa hiyo akiomba labda kwa nguvu anaishia kwenye kipigo. Kwa hiyo hivi ni masuala ya mila na desturi ambazo tunazo.
Matokeo ya miradi na miradi gani mingine ambayo ipo?
Matokeo yetu sisi kwa ujumla sasa hivi kwa miaka 25 tangia TAWJA imeanza mpaka sasa hivi, sisi tunaona kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tumefanikiwa kwa sababu gani? Kwanza, mahakimu na majaji karibia Tanzania nzima ukijumlisha na Zanzibar tumeweza kuwapa elimu. Kwa hiyo sasa hivi ukienda mahakama yoyote utamkuta hakimu au jaji anafahamu vizuri hizi sheria za kitaifa, kimataifa, kikanda ambazo zinahusiana na masuala ya haki za wanawake na watoto. Kwa hiyo hata hukumu zao wanavyoziandika sasa hivi ni tofauti na miaka ya nyuma. Hata namna ambavyo wanawahoji wale watu ambao wamepatwa na tatizo ni tofauti na miaka ya nyuma.
Kwa hiyo tunashukuru sana, sasa hivi jamii yetu imepata uelewa, kwanza kwenda kuripoti polisi, lakini pia kutoa ushirikiano mahakamani, wale ambao watuhumiwa wanaofanya vile vitendo, wale ambao wanaenda kutoa ushahidi, pia wote sasa hivi kwa kweli hali ni sio mbaya, ni nzuri.
Okay, kimataifa umeangalia sheria. Je, upande wa wanaume nafasi yao iko wapi?
Nafasi ya wanaume ipo, kwa sababu tunapozungumzia hizi sheria za kijinsia, za ukatili wa kijinsia, sheria ni zile zile ambazo zitaenda kumhukumu mwanamke na ambazo zitaenda kumhukumu mwanaume. Yaani sheria ni zile zile, hazijabagua. Ila lazima tufahamu ya kwamba kwa nini tunamzungumzia mwanamke. Mwanamke ndio tabaka ambalo lilikuwa limeachwa nyuma na kusahaulika.
Sasa hivi wana haki zao zimeshakuwa zimeongezeka.
Wanawake walikuwa hapa. Unazungumzia mwanamke wa wapi? Nimekwambia nimeenda kijiji hicho kinaitwa Haneti. Kwanza wanawake hawajasoma, watoto wa kike hawaendi shule, wanaenda mapolini, wanaolewa wawili wawili, watatu watatu. Tumewapa vipeperushi hivi vya haki za watoto, hawajui kusoma.
Naviona
Wanawake wanatukimbia, tunawapa elimu, wanawake wanatukimbia, wanaogopa wanaume. Yaani tunazungumzia jamii gani? Tunaizungumzia jamii ambayo iko huku mjini. Twende tukaizungumzia ile jamii ambayo iko kijijini, ambayo inaathirika kwa kiasi kikubwa. Kwa mjini sawa, elimu imetosha, watu wanafahamu, lakini kwa vijijini bado tuna kazi kubwa sana ya kurudi kwenye hayo maeneo.
kabisa.
Lakini vile vile kwenye mradi huu tunafanya kazi na Zanzibar, Unguja, hususan Unguja na Pemba. Kule napo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa kiasi kikubwa sana ameweza kupigia kelele hivi haya masuala ya udhalilishaji hususan kwa wanawake. Na sasa hivi kesi nyingi zinaripotiwa za watoto, ubakaji, at least sasa hivi kule umeendelea kupungua. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri.
Mashauri yanaripotiwa. Wewe mwananchi, fika katika banda la Mahakama ya Tanzania ndani, utakikuta hiki chama cha majaji na mahakimu wanawake Tanzania TAWJA. Tumesikia huko. Una la kuongeza hapo Mheshimiwa Zenas?
La kuongeza ni labda niseme nimekusikia ukiulizia nafasi ya mwanamume. Amezungumzia afisa habari, swala la ukatili halichagui jinsia, kwa maana kwamba mtendaji, hata wanawake wenyewe wanafanyiwa nao ukatili wao kwa wao. Hayo matukio yameripotiwa na yanajulikana. Wanawake wenyewe wako wapi wanafanyiwa vitendo vya ukatili. Lakini pia kwa nini tunazungumzia kwa kusema mwanamke? Asilimia kubwa ya matukio yalivyoanza tangu tunazungumzia swala la rushwa ya ngono, alionekana na ilikuwa kwamba mtendaji mkuu wa vile vitu alikuwa ni mwanamume. Kwa hiyo unaposema mwanamume anasikia tunazidi tunapotoa elimu tunapenda pia zaidi wanaume wahusike, kwa sababu wakielimika wao watasaidia kupunguza vitendo vya ukatili kwa wanawake. Hizi mila zinasimamiwa na wanaume, si ndio? Wale kwenye koo zetu tunakotokea hata sisi tuna wanaume ndio wasemaji wakuu, ndio waamuzi wakuu.
Wanaume.
Kwa hiyo tunapowapa elimu wale wakizijua, watatusaidia kumsaidia huyu mwanamke ambaye bado amekandamizwa hasa kwa maeneo ya vijijini, pia atapata haki zake za msingi na ule ukatili utapungua. Kwa hiyo hatujawaacha wanaume kabisa.
Kuna baadhi ya wanaume imeripotiwa na nyanyaswa pia na wanawake.
Ndio.
Hilo mmeliweka vipi?
Sheria haijabagua, awe amefanya mwanamke amefanya mwanamume, adhabu iko pale pale. Kama adhabu ni kifungo miaka 30, haimaanishi mwanamke atapewa 20 au 10. Sheria iko vile vile. Kwa hiyo mwanamume hatujamuacha. Kama naye anathibitisha kwamba mwanamke amemfanyia ukatili, mwanamke naye ataadhibiwa. Kwa sababu mwisho wa siku ni kutokomeza ukatili kwenye jamii nzima. Mwanamke asifanyiwe na mwanamume asifanyiwe, mtoto wa kike asifanyiwe, mtoto wa kiume asifanyiwe.
Na mwanaume asifanyiwe.
Ndiyo nia yetu kubwa, ukatili uishe. Lakini pia ningependa kuwapa rai wananchi na raia kwa ujumla, kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, wanapoona mabanda kama sisi ya mahakama, wajaribu kuja kujifunza. Vitu ni vingi kama tunavyowaambia. Lakini pia kwa kujifunza tunatoa na vipeperushi ambavyo vinaweza kuwasaidia. Mambo katili ya kijinsia unaweza ukakupa ukaenda kujisomea ukampa na mwingine. Kwa hiyo wafike kwenye mabanda yetu, tunawakaribisha sana, tuko kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini pia na mahakamani wakija. Kwa mfano pia mahakamani tuna program ambayo tunatoa elimu pia mara nyingi kabla ya mashauri. Kwa hiyo waje pia wapate elimu, sio kufika mahakamani tu kwa sababu una kesi, utajifunza na mambo mengine ambayo yatakusaidia wewe pamoja na jamii inayo kuzunguka.
Haya mtazamaji, sisi tumeweza kupata elimu kwa kifupi tu, lakini kwa kina wewe fika katika banda lao la TAWJA. Hiki ni chama cha majaji na mahakimu wanawake Tanzania. Tumeyasikia mengi kutoka kwa Zenas Tarimo, yeye ni mheshimiwa hakimu mkazi mahakama ya Mwanzo Ilala, lakini pamoja naye yupo Asha Hassan Komba, yeye ni afisa mradi TAWJA. Hatuna kuongezea, endelea kutufuatilia. Asante kwa kutufuatilia. Kwa maoni au maswali Wasiliana nasi kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Godfrey Kusolwa, maonesho ya 49 ya biashara ya kimataifa, fahari ya Tanzania.